Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Hesabu 18:23. Sitasoma, nataka niende na muda ili angalau nisogeze somo hili.
Hesabu 18:23.
Usisome. Nataka nitembee tembee. Utasoma kwa wakati wako, ila mimi nikusomee. Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yako, wala hautakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Biblia zenu zinasema hivyo. Naombeni kwa mnafunua Biblia mnasoma. Mimi ni mwalimu. Nikitaja hivyo nasoma sasa. Usome wewe, usinisomee mimi. Na Hesabu 18:21 anasema, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Wamepewa sadaka yako, wamepewa. Kwa hiyo mkiona mama mchungaji amependeza, sadaka zetu. Baba amenunua kiatu kizuri, ni mimi nilitoa 20,000. Nadhani kiatu kinauzwa 20,000 cha mwanaume. Nenda kaulize bei, labda vya kwetu wanawake. Taanzia 30,000. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 18:26 anasema hivi tena, utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapoitwaa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliowapa nyinyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtasogeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, na katika hiyo iwe zaka takatifu, na katika hiyo iwe zaka katika hiyo zaka. Umeelewana hapa? Ni zaka katika hiyo zaka. Ni nini maana yake? Makuhani wadogo wanatakiwa kulipa zaka kwa kuhani mkuu. Kipindi kile tulikuwa tunatumia sana neno la makuhani, sasa hivi tunatumia wachungaji. Sisi wachungaji tunatakiwa kulipa zaka kwa mchungaji mkuu. Wachungaji mnalipa zaka? Na kitabu cha zaka,
Ambaye halipi zaka kwa askofu,
naomba unitajie jina nimuulize hapa.
ambaye halipi zaka kwa askofu naye hatalipa zaka na waumini.
Kwa hiyo sisi huku ni makuhani wadogo. Nikisema kuhani mdogo ni wachungaji. Wanatakiwa kulipa moja ya zaka kwa kuhani mkuu. Mchungaji Swea, mwisho wa kulipa zaka ilikuwa ni lini? Tutaonana ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Tunasababisha kiangazi kwenye madhabahu zetu. Tunasababisha kiangazi kwenye familia zetu. Unaanza kupigwa, watu wanaanza kukuonea huruma, moja tumuombea anachanganyikiwa. Ni wewe umesababisha, si ule umepanda. Ili ni pando ambalo unalipanda wewe. Hata wewe unawaza kesho kufungua kanisa, anza kupanda kwanza kwa baba yako, alafu ukifika kule wewe utakuwa unapokea. Lakini ukipanda sasa hivi anakula sadaka zangu, atakuja mtu atakwambia anakulaga sadaka zangu, sitoi. Kwa hiyo chochote unachokipanda utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Utavuna kabisa kabisa. Kama ni vijana, jaribuni kutumika ili mnapoinuliwa kwenye utumishi mupokee malipo. Leo vijana hata kukaa kwenye vyombo ni shida. Mimi nilikaa na vijana kama watatu kwenye vyombo wanne. Leo hii wote wana makanisa. Wote. Na Dar es Salaam ndiko ngumu, wana makanisa Dar es Salaam. Hawataki vijana sasa hivi kusogea. Hawataki kutumika. Yaani Mungu atuponye sana. Ni tutalipwa vibaya. Kila aliyemtumikia Mungu, Mungu alimheshimu. Unataka kuheshimiwa, tumika. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hayo nimewasomea, kwa hiyo lazima wachungaji, roho ya kiburi isituvamie, lazima tutoe dhaka. Ukitaka kuvamiwa na roho ya kiburi, acha kutoa dhaka. Kiburi, ufisadi, na watumini wako nao waongoza watakuwa na hiyo roho, kwa sababu wewe baba yao unayo. Una kiburi cha kutokutoa dhaka. Jamani, tutakuwa maskini. Makuhani wadogo tutakuwa maskini. Jaribu kuchunguza umaskini wangu unatoka wapi? Na mimi naenda kwa baba yangu, nafanya nini kwa baba yangu? Ili na madhabahu yako hivi Biblia inasema hivi, yale mafuta mazuri yanayoshuka Kwenye kichwa cha Haruni, yanapita kwenye ndevu, yanapita kifuani mpaka kwenye pindo za miguu. Unadhani huyu baba mafuta yakishuka yanapoenda kwenye miguu, yanaenda kwenye ardhi, yanakuja kwetu makuhani wadogo, tunapokea ule upako. Kwa sababu gani? Tumepandisha maji kwenye mlima, yanatushukia sasa. Sasa upandishi maji mlimani, maji yatashuka tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makuhani wadogo lazima tukae vizuri hapa. Unafanya kazi, wachungaji, na mnafanya kazi. Mimi kila mara nasikia fulani yuko kwenye kibarua, fulani yuko, lakini kuona tu dhaka yake. Ndio hiyo roho mbaya ambayo inatuvamia sisi na makanisa hayataendelea vizuri. Lazima tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Ili hali yetu ikae vizuri, lazima tuitegemeze kwanza hali ya kuhani. Hapa anasema ndivyo watakapokuwa, maana hali ya kuhani ilivyo ndivyo na hali ya watu wake ilivyo itakavyokuwa. Na kwa mujibu wa makanisa yetu ama ratiba zetu za CPRC, mchungaji huyo anatakiwa aonywe au asitambulike katika ofisi ya makao makuu au afutiwe ushirika. Vivyo hivyo na washirika wafanyeje au ambao hawataki kulipa fungu la kumi. Wachungaji tupo, ninaombeni mjitahidi.
Tupo.
Nadhani mnaona hizi roho ambazo zinashambulia madhabahu kama hamtalipa fungu la kumi kwa kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na asitokee mtu kuwaathiri kwamba utaratibu wa kanisa la CPRC ni mzuri mno. Yaani kama ukivuka kiwango kile ambacho unatakiwa, utasimikwa na wewe kuwa mkuu. Utazalisha makanisa kule, zaka zitakuja kwako, wewe zalisha makanisa. Wachungaji zalisheni makanisa. Ukizalisha makanisa matatu, wale wachungaji wote wanakuletea zaka wewe. Wewe unalipa 1 ya 10 tu na wewe kwa baba yako. Lakini zile za huko zote za makanisa matatu zinakuja kwako, haziji huku. Mnaona raha ilivyo? Tofauti na makanisa mengine, utakusanya zaka za makanisa wote makao makuu. Sisi hapa kusanya kula wewe, wewe lipa 1 ya 10. Kwa hiyo lazima tujitahidi wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili madhabahu zetu zipate utajiri. Mmesikia kauli mbiu ambayo tumevuka nayo? Na nataka niende haraka ili hapa nipate kipengele fulani na kitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anasema zipo nyakati maalumu ambazo mchungaji halazimiki kutafuta fedha kwa ajili ya familia na huduma, hasa wakati huduma ni changa na analazimika. Hulazimika. Kuna wakati nilizungumza jana kwamba kanisa linapokuwa limeanza ndio bado changa, unakuta mchungaji anahangaika sana kwa sababu bado hajapata kondoo wenye maziwa ama mbuzi wa maziwa. Hajapata mbuzi wa nini? Wa maziwa. Na mbuzi wapo, nilizungumza jana vizuri maana ya mbuzi. Mbuzi wanatoaga maziwa kuliko hata kondoo. Kondoo yeye ni mtiifu, ni mpole, anasikiliza mpaka kipindi cha kukatwa kwa manyoya yeye ndio waga anatoa. Lakini mbuzi ni mzuri, akishiba tu anatoa maziwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbuzi ni wale washirika ambao hawana utulivu kanisani. Yaani leo ameenda amedokoa kule, si unajua tabia ya mbuzi. Anajua kabisa leo nimekuwa kwa mume wa mtu. Ili sasa nijioshe, yani nanunua kilo ya nyama kwa mchungaji na kila kitu na mavazi napeleka, funga mdomo. Mbuzi amegusa muhogo wa mtu. Kesho atagusa hiki cha mtu. Anakuta anamtunza kweli mtu, na mbuzi ndio wanaotunza wachungaji. Lakini kondoo, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbuzi anaweza akaiba, lakini akamletea baba yake. Kwa hiyo tabia ya mbuzi wao tunairekebisha polepole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mchungaji wakati ule kanisa bado liko changa. Hapa niweke vizuri kwa wachungaji, usililemee sasa kanisa kwa kuwa tumefundishwa kutunza kanisa. Una waumini watatu, wewe na mke wako na muumini mmoja, ama una waumini wanne. Basi jaribu kuangalia wakati huo kanisa bado changa na wewe unapigana, inakulazimu tu kufanya kazi. Lakini ukifikisha waumini 10 kama wanajitambua, labda na mchungaji wenu hana familia kubwa, mna wajibu wa kumbeba. Unajua mnambebaje? Nimewaambia wewe kwa Kiongozi mpange mshirika, nenda na shilingi elfu hizi 2,000 tu. Ukifika hapo hiyo 2,000 atanunua sukari, atanunua vitafuno. Unadhani hajakula? Mshirika aondoka. Kesho unaunga, chota unga, mimi sijakwambia peleka, basi peleka 50,000, laki, mamilioni. Kanisa linapokuwa bado changa halina uwezo wa kuzalisha sana. Naomba tuende polepole. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwalemee na wenyewe washirika wakati kanisa bado changa. Lakini kanisa likikua, viongozi wana wajibu wa kusimama na mchungaji. Waumini 30 wanashindwa kumbeba mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi ukiimarika vizuri, basi mambo yatakaa vizuri na mchungaji ataacha kutafuta pesa, atatumia muda mwingi kulihudumia kundi hilo ambalo Bwana amempa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuweka msingi mzuri wa madhabahu. Saa nyingine wachungaji hatuweki msingi mzuri pale tunapoanza. Weka msingi mzuri pale unapolianzisha kanisa. Yaani kanisa ujue kabisa, kanisa na viongozi wanaokuja waelewe kwamba kuna kipengele cha kumtunza mchungaji na kuna kipengele cha kulihudumia jengo kama hili. Wakati mwingine tunaanza hatuweki misingi vizuri kwa sababu sijui tunakuwa tunawaogopa washirika watakimbia. Amuonaje kwa manabii? Yaani ukifika pale ni kujiandikisha. Ukishajiandikisha labda utapelekwa kwenye darasa fulani, darasa fulani, darasa. Mbona wanatii na wanafanya? Sisi tunaogopa kuwapoteza washirika. Weka msingi mzuri. Hata wanapokuwa watakuwa wanajua kabisa kanisa letu msingi wetu ni huu. Kanisa msingi wetu ni kumtunza mchungaji. Ni kumtegemeza mchungaji. Tegemeza mchungaji kila mwezi. Unategemeza mchungaji baada ya miezi mitatu. Nini na mimi nilikuwa naiomba hivi. Tegemeza mchungaji kila mwezi. Hata mkipata kilo 5 za mchele kwa mwezi, mtegemezeni hizo. Sasa ukitegemeza mwezi wa kwanza, umetegemeza mwezi huu. Mtakao wa kwanza, wa pili, wa tatu mnakuja kutegemeza. Hivi hamuoni aibu? Bwana Yesu asifiwe. Na viongozi tunaridhika. Tegemezeni mchungaji kila mwezi. Tunataka kuona baraka za Mungu kwenye kanisa. Tunataka kuona watu wakiinuliwa na kuendesha magari. Hayawezi kuja bila huyu baba moyo wake kukaa vizuri. Anapokuja madhabahuni asiwe na sononeko. Akiwa na sononeko atatoa laana sababu ameumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima viongozi wakae vizuri sana. Nasema Mtume Paulo alifanya kazi ya kutafuta pesa pia kwa kufanya kazi za mikono kwa ajili ya kujikimu na fedha za kuendesha huduma kutokana na hali halisi ya kanisa ambapo alikuwa amelifungua, ama makanisa aliyokuwa anafungua alikuwa bado machanga. Kwa hiyo ilimlazimu Paulo kushona mahema na kujikimu. Na ndio maana alikuwa anawaambia najua kuishiwa, anajua na kupata pia. Pamoja na hayo yote alikuwa anawataka pia kimaombi. Na kati kuna sehemu nyingine alikuwa anasema kuna vimsemo alikuwa anavisema, kumbe akiwa anaishiwa anataka apewe. Mtu mmoja nikamsikia anasema Paulo alikuwa hatozi sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Watu walitoa sasa sadaka kwa Paulo kuliko. Tena walitoa sadaka nzuri sasa kuliko. Walimshonea Paulo mavazi yale ya baridi mazuri mazito. Bwana Yesu, na walimpa Paulo, yani walikuwa wanakusanya huku wanatuma. Lazima turudi hapo mwanzo ili sisi tuendelee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmechoka? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume tutasoma hapo 18. Anasema tukumbuke kuwa mchungaji ni mfano wa kuigwa katika kutunza familia yake. Si sahihi kuiacha nyumba yake ikiteketea kwa ufukara na njaa kwa sababu ya kuzama kwenye huduma na kusahau familia. Endapo kanisa halina uwezo wa kuitunza familia ya mchungaji, hupaswa kufanya hivyo bila tashwishi. Mchungaji anapoona kwamba familia yangu itahangaika, anaiacha kabisa kazi ya Mungu, anaenda kutafuta pesa.
Na anafanya kabisa tu kwa uhuru. Afanyeje baba wa watu kuliko kuiona familia inateketea kwa ufukara. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujifunza makanisa ya Kenya. Hayo ni makanisa yaliyo pekee sana. Wamejiwekea wenzetu. Yaani wanagombania. Unajua wanagombania? Wanagombania kumtunza mchungaji, wamama wanagombania kumtunza mama mchungaji. Yaani mtu anaona hivi, mimi nataka leo nampeleka mama mchungaji saluni. Viongozi mara ngapi tumefanya hivi? Viongozi mara ngapi tumewafanyia hivyo wamama wachungaji na wachungaji wetu? Kwamba mimi nataka leo shati analovaa baba yangu ni mimi niwe nimenunua. Na hii imeharibu kweli kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha waraka wa kwanza kwa Timotheo 5 mstari wa 8 anasema, mtu yeyote asiyetunza wake.